Mimi Hallelujah naizungumzia nyimbo nzuri kwa sababu mwisho wa siku Nasibu alikuwa anatafuta nyimbo fulani au Diamond alikuwa anatafuta nyimbo fulani ya kuangalia dunia au mataifa yatapokea vipi na yeye atafika vipi katika lenki anayohitaji kwa sasa. Kwa hiyo la msingi ndio hii Hallelujah kutoka hapa.
Okay. Kwa hiyo mafanikio ndani ya masaa 15 ilikuwa tayari na view milioni 1
Milioni 1 na kesho yake milioni 2 na leo ishafika milioni 3. Kwa hiyo la msingi ndio hivyo.
Okay. Tetesi za kununua views wewe kwa upande wako
Labda mimi nizungumze kitu. Unajua ukimwona mtu ana watu 60 alafu leo yeye viewers 100 unaweza kusema mtu kanunua viewers. Lakini mtu ana watu milioni 3 na kitu. Hivi leo mtu akiwa na viewers 100, 1000, ni milioni 1, unaonaje tayari? Kwa hiyo simulizi za fasaha hizi au hizi naona mimi kama tuziache kwa sababu mwisho wa siku muziki unahitaji changamoto ili mradi muziki ukue. Hivyo.
zimewahi kuwapa stress
Hamna stress kwa sababu mwisho wa siku mnachotakiwa kwamba upate changamoto ufanye vizuri.
kwa issue ya kununua views ni jambo ambalo unalizungumza
Halina ukweli kwa sababu mwisho wa siku angekuwa labda Diamond ana viewers 20 leo kapata milioni 2 tungeanza kujaji. Lakini ana watu wa milioni 3 leo kumuona mtu mmoja kuja kutembelea nyimbo yake mpya. Alafu na ukiangalia sasa hivi tumeongeza meneja wanne. Kwa Tanzania hatujaambia kuna mtu mwingine Marekani sasa hivi ana mwaka mmoja tangu aingie, na ndio huyo alianza kusababisha mpaka tumeanza kutengeneza ngoma na nani na Nio. Na sasa hivi utasikia featuring nyingi sana za Marekani. Sasa mwisho wa siku kama mimi ninavyokuwa kama mshauri nawaambia kabisa tuongeze mtu aje kuleta faida kwa msanii wetu. Tusiongeze mtu hichi tulichokuwa nacho kidogo tukagawana naye. Kwa hiyo unaona haya mabadiliko changing hizi unaona kwamba zinakuja sana. Tumepata mtu mwingine kutoka Marekani naye tunadili naye kidunia.
Unawaambiaje sasa Watanzania ambao wanazusha story kama hizo?
Mimi kwanza siamini kama Watanzania wanazusha, kwa sababu sitaki kunigombanisha mimi na Watanzania wenzangu kwa sababu ndio mashabiki wetu.
Nani sasa
Yaani mimi naweza nikasema hao wanaozusha, maana siku hizi mimi kasi ukiniojiki nasema kuna mtu unamkuta mtu ana simu kama hii, alafu na yeye tena ni mwandishi wa habari. Yaani wewe smartphone kusababisha wewe ujue kila kitu. Smartphone wewe ujifanye wewe umesoma chuo cha uandishi wa habari. Fuatilia, angalia, alafu kosoa. Na ukikosoa sio yule mtu anakasirika, anaona changamoto, lakini kosoa kilichokuwa cha ukweli. Mtu mwenye milioni 3 akipata marafiki 500,000, akipata marafiki milioni, ujue huyo ana sababu.
kweni wasiojulikana ama
Wasiojulikana ni nini?
hao ambao wanaandaa hizo habari na kusambaza?
Habari hizi lazima ziende ili mradi muziki wetu ukue, habari hizi lazima zitambae ili mradi tufanikiwe. Waacha waongee, lakini mtu anaondoka.